Ikiwa leo ni Machi 1 mwaka 2019, hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limesitisha usajili wa msanii Godfrey Tumaini almaarufu kama Dudu Baya kuanzia Alhamis tarehe 28 Februari 2019. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya msanii huyo kukamatwa na jeshi la polisi kutokana na kutoa kauli zisizofaa kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya marehemu Ruge Mutahaba. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, taasisi yenye dhamana ya kusimamia sekta ya sanaa na wasanii nchini, imesitisha usajili wa msanii Godfrey Tumaini almaarufu Dudu Baya kuanzia tarehe 28 mwezi wa pili 2019. Hatua hii imechukuliwa na BASATA baada ya msanii huyo kukamatwa na jeshi la polisi kutokana na kauli zake zisizofaa kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limesisitiza kuwa msanii anaposajiliwa hutakiwa kuwa raia mwema na mfano wa kuigwa na jamii, kwa kuzingatia msanii ndiyo kioo cha jamii na si vinginevyo. BASATA linaungana na wasanii wa Tanzania wote waliojitokeza kukemea kitendo hicho cha msanii Dudu Baya ambacho hakifai, hakikubaliki na hakiendani na utamaduni wa Tanzania. Pia BASATA linawakumbusha wasanii wote kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamiwa na sekta ya sanaa nchini. Mimi naitwa Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinapotufikia.
Kwa nini Watanzania hatupeani michongo? Tunasema kwa nini hatuambiani madili yako wapi? Tunapenda Watanzania tunaongea sana, lakini tunapenda kuongea mambo ya kushushana, tunapenda kuongea mambo ambayo ya kukatishana tamaa, tunapenda kuongea mambo ambayo kimsingi hayatujengi na hayaijengi nchi. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusifanye zoezi la kuzunguka Tanzania nzima, lakini tusiongee lolote la kukatishana tamaa, tuambiane tu fursa ziko wapi, tuhamasishane na wale wengine ambao wanataka kuanza kitu, tuwape moyo. Na kwa kipindi cha miaka 5 tumezunguka mikoa yote ya Tanzania. Ukweli kwa watu wasiofahamu, naomba niseme timu ya Fursa imefanya kazi kubwa, kwa sababu tumekuwa tunazunguka kipindi cha msimu wa Fiesta. Kwa hiyo kumbuka, unapofika kwenye mkoa kuna kazi ya kawaida ya Fiesta, lakini lazima tutafute kazi ya ziada na muda wa ziada wa kuhakikisha kwamba semina za Fursa pia zinafanyika na tunawafikia Watanzania. Kuanzia miaka 2 iliyopita, kwa sababu ya wingi wa watu na sapoti ya watu, tumekuwa tunafanya Fursa kwa siku mbili. Siku ya kwanza tunafanya semina ya kawaida, siku ya pili tunakaa na watu au vikundi vinavyokutana na kuanza kuongea nao mmoja mmoja na kuona tunawasaidiaje kufanikiwa katika kile wanachofanya. Imefika mahali katika miaka 5 tumezungumza kila kitu. Tumezungumza kuhusu kutambua fursa, tunasema kamata fursa. Tumezungumza kuhusu Mtanzania perfect na kuhamasisha watu kukaa katika vikundi. Tumezungumza kuhusu kuongeza thamani. Tumesikiliza matatizo mengi ya Watanzania. Huu ni mwaka wa 5, tunasema imefika mahali pa kuanza sasa kufanya vitu ambavyo watu kweli tuingie nao sokoni na wafanikiwe katika ukubwa tunaozungumza. Kuna maneno na vitu vichache ambavyo vimekuwa vinaturudisha nyuma wote kama vijana wa Tanzania. Cha kwanza kikubwa ni kulalamika. Tumesema kuanzia huu mwaka wa 5 ni marufuku kulalamika, kwa sababu bahati mbaya hakuna atakayekuletea chakula mezani kwako. Hakuna. Yaani hilo lazima tulitambue. Sio mwanasiasa, sio mwana imani. Twende watupe moyo, watushibishe tu kwenye roho zetu, lakini chakula utakitafuta mwenyewe na kitakaa mezani kwako mwenyewe, na unachotaka kula ni wewe utakayetengeneza menyu yako mwenyewe. Sasa uchaguzi wa menyu unatokana na unachotaka kufanya wewe. Tanzania hii na fursa ya mwaka huu itaendeshwa na vijana wa Malta kama wale unawaona hapo mbele waliokaa. Hawa ni mfano, na kila mkoa tutakaokwenda tutatafuta vijana kama hawa. Hao ni vijana ambao sisi wiki nzima tumetuma timu imekuja Morogoro. Hatutaki hadithi za kujisifia. Wengi wa hawa watu hawajatutafuta, tumewatafuta sisi kwa sifa zao za kazi wanazozifanya wao. Wengi inawezekana hata fursa hawakuijua. Tumewatafuta, tumetaka kujua, bana wewe tumepata habari zako unafanya hivi, tunataka uje uwaambie wenzako umefanikiwaje na kwa nini unaweza kupata mafanikio uliyopata. Tu wengi wao ni wasiri, hawataki hata kusema vitu vyao katika maisha yanaishi, Kwa sababu Watanzania tunapenda kushushana, lakini tumewaambia hii ni Tanzania mpya, hichi ni kizazi kipya, hebu twende tukahamasishe vijana wenzetu. Nimependa Mpoto alipoanza kuzungumzia neno manta. Manta ndio neno letu jipya. Na Mtanzania wa sasa, kwanza ni Mtanzania, pili ni manta. Ni manta. Manta ni yule mtu ambaye, na kwa tafsiri hiyo hiyo aliyozungumzia Mpoto, manta inatokana na lile neno koo, kiini. Kwa hadithi yetu tunayofahamu ya wale wana Apollo tuseme, wale watu vijana wengi wanafahamika wanaoshuka chini migodini, wengi wanashuka kwenda kutafuta ile manta. Hawakutani na madini moja kwa moja, wanakutana na manta kwanza, lakini wana uhakika nikigonga hii manta ndani kuna madini, lakini sio madini madogo, sio vimawe, ndani na madini, ndani nakutana na madini ya bilioni. Kwa hiyo riski yake anayoshuka chini ataangukiwa na kifusi, anaweza mvua ikanyesha ikamshusha chini, lakini kwa sababu hana kingine cha kupoteza, hicho tu ndio kinampeleka na kumwendesha kwenye maisha yake. Hao watu hawahitaji kuhamasishwa, hawahitaji uhamasishaji wowote ule, kwa sababu ile manta anayoijua, ile koo anayoitafuta iko moyoni mwake na rohoni mwake, na hata useme nini, hata usemwe katika maneno yetu ya mitaani ya kushushana, kwa sababu umeshaamua na kwenda na kwenda tu. Mimi naamini watu mliomo humu ndani hakuna hata mmoja anategemea sisi tutamhurumia, hata mmoja anayetegemea nchi itamsikitikia. Nataka wote waseme, sikiliza, hayo yote shida zangu, tabu zangu, vitu vyangu ni maisha tu. Mimi kama mimi siwezi kuacha kutafuta manta yangu, kwa sababu na uhakika nikiigusa tu mimi nimetoka, mimi nimetoboa. Hicho ndio tunataka kukitengeneza sisi kwa kizazi kipya hichi tunachokizungumza cha Fursa mwaka 2017. Tumepata malalamiko makubwa kuhusu mitaji sana, kila tunakuwa mtaji, mtaji, lakini tunasikia hadithi za watu ambao wameanzisha biashara na ni watajiri wakubwa katika hawa vijana walianza bila mtaji, wazo tu, lakini amekomaa na wazo. Lakini tukasema isiwe tabu, tukatafuta benki ambayo tukasema hii benki waje watusaidie. Lakini na wao kitu cha kwanza tulipowafuata kuongea nao, wakatuambia bana, nusu ya watu wanalialia tu, wanataka wapewe mikopo kwa sababu ya huruma, wanataka wapewe mikopo kwa sababu wanafikiri basi tu wanatabu, hawatupi mipango. Tukasema sisi tunakutafutia vijana wanaokupa mipango, tutawasimamia wenyewe watengeneze miradi, business plan za ukweli. Na wengi wengi tutakaowachukua ni watu ambao tayari wameanza. Hatutachukua watu wanaosema sema. Kwa hiyo nawashukuru sana Letshego, benki mpya hii ndio kwanza inaanza. Walikuwa muda mrefu wanafahamika wanafanya kazi kama Faidika, na watu wengi inawezekana wamefanya kazi na Mshiko, lakini wameenda kwenye hatua sasa ni benki, na wameamua tunazunguka nao mikoa 15, vikundi vijana ambao tunaamini wamejipanga, lazima wapate nafasi ya kukutana nao. Lakini tumegundua pia kuna tatizo kubwa. Serikali yetu inatumia hela nyingi mno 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 kutatua matatizo ya kijamii ambayo yanaweza kuondolewa na sisi wenyewe katika namna ya kuishi tu. Serikali inatumia mabilioni kutibu watu wanapopata kipindupindu. Lakini kipindupindu ni nini? Kipindupindu sehemu kubwa inasababishwa na uzembe wetu wenyewe. Kipindupindu kinasababishwa na watu wanaoishi kwenye mazingira machafu. Kwa hiyo hatuelewi kwamba tunaposaidia, tunapoiwaza serikali, hatupati hiki, hatupati zile hela 5% za halmashauri ni ndogo. Ni ndogo kwa sababu nyingi zinakwenda kwenye kutibu, nyingi zinakwenda kwenye kutengeneza miundombinu ambayo saa nyingine inaharibiwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tumekwenda pia tukawatafuta watu wa Wizara ya Afya, tukawaambia bana, sikiliza, mimi nadhani serikali inatumia hela nyingi sana. Hii ni biashara, serikali ni kama wafanyabiashara tu.
Matumizi yake na mapato yake lazima yaende kama biashara. Ukiwa na matumizi makubwa kuliko mapato, unajikuta serikali hela ya kutupa sisi tugawane kama mitaji, kama ruzuku inapungua. Kwa sisi lazima tufanye kazi moja kuhakikisha social services, huduma za kijamii nyingi tunazimudu wenyewe, nyingi tunapunguza mzigo kwa serikali. Usafi, ukiwa watu wote hatuna tatizo la maji, tunanawa mikono na maji safi, tunasafisha vyoo vyetu vizuri, tunatengeneza vyoo bora. Mabilioni ya hela yanayokwenda kwenye kutibu watu yatarudi kwenye kuwapa mitaji na ruzuku. Sio sehemu moja tu, yaani ni lazima upange na uchague. Kama Mheshimiwa Rais aliposema sherehe za uhuru hazipo, nadhani.